Matatu makubwa. Lengo la kwanza ni kumsihi Mungu au kumwomba Mungu na kuomba huruma za Mungu juu ya maisha yako. Lengo la kwanza, kumsihi Mungu au kumwomba Mungu na kumsihi Mungu aweze kuachilia huruma zake juu ya maisha yako. Lakini lengo la pili ni kukufahamisha kuwa kuna huruma za Mungu. Lengo la pili ni kukufahamisha kwamba ziko huruma za Mungu. Hatuishi tu kwa sababu tuna hela benki, hatuishi tu kwa sababu tuna bima ya afya, hatuishi tu kwa sababu tunajulikana, nikiugua naenda hospitalini na nitapata msaada, lakini tunaishi kwa sababu ya huruma za Mungu. Kwa ni kukufahamisha kuwa kuna huruma za Mungu. Na lengo la tatu ni kukuwekea msukumo sasa wa kuomba vitu vyako vilivyohukumiwa mauti, Mungu apate kuvihurumia. Vitu vyako ambavyo vimehukumiwa hukumu ya mauti, Mungu akapate kuvihurumia na kuvirejesha. Sasa baada ya kutazama malengo hayo matatu makuu, tuende kuangalia kitabu cha Maombolezo sura ya 3 na aya ile ya 22. Kitabu cha Maombolezo ya Yeremia sura ya 3 kuanzia na aya ya 22. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 kuanzia na aya ya 22. Kitabu kile cha Maombolezo sura ile ya 3 na aya ya 22. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Sasa maangamizo yote chanzo chake kikubwa ni kukosa huruma ya Mungu juu yako. Maangamizo yote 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 yanayokupata, yanayowapata watu, unayoyasikia, chanzo chake kikubwa ni kukosa huruma ya Mungu juu ya huyo mtu, juu ya hicho kitu. Ndio maana kwenye lengo la tatu ni muhimu kuomba huruma za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini katika hapo hapo kila mtu anapaswa kuomba huruma ya Mungu, kwa sababu ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa kama kuna huruma ya Mungu inatufanya tusiangamie, maana yake hiyo huruma haiji tu, inakuja kwa sababu tunamsihi Mungu kwa kumuomba. Tunamuomba nini? Huruma zake. Lakini huruma ya Mungu inatusaidiaje? Huruma ya Mungu inatusaidiaje? Unaweza kusema tu huruma ya Mungu inatusaidia kuamka asubuhi, kula na kunywa, kuvaa, kwenda huku na huko na maisha yakasonga. Hapana, iko zaidi. Huruma ya Mungu inatuondolea hukumu kwenye maisha yetu. Kwa sababu Maombolezo anatuambia ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Maana yake kwenye faida mojawapo ambayo tunaipata, au hii huruma ya Mungu inatusaidiaje? Huruma ya Mungu inatusaidia kutuondolea hukumu juu ya maisha ya mtu. Kwa maana yake ni kwamba juu ya huruma ya Mungu, hata wabaya wakakaa vikao dhidi yako, uharibifu ukapangwa juu ya familia yako na maisha yako, kwa maana umeomba huruma ya Mungu au kwa kuwa una huruma ya Mungu, yale mabaya hayawezi kukupata. Maana yake nini? Huruma ya Mungu inaondoa hukumu iliyopita juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 aya 13. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 aya ya 13. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 na aya ya 13. Yakobo sura ile ya 2 na aya ya 13 nasema, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma.
Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Ni hivi, hakimu anapotoa hukumu juu ya mtuhumiwa ambaye amepatikana na kosa fulani, hakimu asipokuwa na huruma, hukumu yenyewe inayotoka kwa hakimu haiwezi ikakuonea huruma. Hakimu akisema mfungwa wetu ataenda jela miaka 5, hukumu haiwezi kusema kwa sababu ana watoto, ana familia, ana mke, ameolewa, ana mume, ana wazazi wanamtegemea, kwa hiyo tutamhurumia aende siku 2. Kwa kuwa aliyetoa hukumu hana huruma, na hukumu haiwezi ikakuonea huruma. Bwana asifiwe. Kwa kuwa adui shetani hana huruma juu yako, anahukumu maisha yako, mauti, biashara ife, watoto washindwe kufanikiwa, nyumba ya isabaratike, na kila kitu ambacho anakihukumu dhidi yako, yeye hana huruma. Kwa hiyo hukumu yake haiwezi kusema kwa sababu wewe ni Mkristo unasali Mtakatifu Mathayo Majoe, tutakuhurumia, tutakupa kipimo kidogo ambacho utastahimili tu, muda mfupi utavuka. Hapana, hukumu ile haiwezi kukuonea huruma. Lakini hakimu mkuu Mungu anaposimama mbele ya baraza, kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, anarehemu mabaya, anaposimama hapo anaachilia huruma. Na ndio maana anasema huruma hujitukuza juu ya hukumu. Maana yake huyu hakimu atakaposimama na kusema mfungwa wangu anatakiwa kwenda jela miaka 3, lakini kwa sababu ya vielelezo vilivyoletwa mimi nimemwonea huruma, badala ya kwenda jela atalipa faini. Kwa hiyo huyo mwenye kutoa hukumu, ile hukumu itajitukuza juu yake. Badala ya kwenda jela amebadilishiwa hukumu. Kwa hiyo ile huruma itajitukuza juu ya hukumu. Yule mfungwa atasema ilikuwa niende jela, lakini kwa huruma ya hakimu nikatoka, sikuangamia, nimeambiwa nilipe faini kwa sababu ya huruma ya hakimu. Hilo ni la kwanza. Lakini kama mtu wa hukumu hana huruma, basi hukumu haiwezi kumwonea huruma. Na hivyo basi hukumu haiondoki kwa kuomba. Hukumu haiondoki kwa kuomba, ila hukumu inaondoka kwa huruma za Mungu. Usiseme nimevurugwa, wala nasema hivi, hukumu haiondoki kwa kuomba, ila mauti inaondoka kwa kuomba. Hukumu, nazungumzia hukumu. Hakimu akimhukumu huyu mtu aende jela miaka 5, alafu anafika gereza la Ukonga, paa zimezuliwa na upepo. Usizani mfungwa anasema haleluya, Mungu umeshukuriwa, hasa hukumu yangu imeisha hapa kwa sababu gereza limebomoka. Hapana, atabadilishwa gereza, atapelekwa Keko. Si kwamba hukumu imeisha, ipo. Lakini rais atakapotangaza msamaha kwa wafungwa 200 na yeye jina lake limo, anaposhuka tu ghafla hukumu imebadilika, anaambiwa wewe umepata msamaha. Kwa hiyo hukumu yake imeisha, sio gereza limebadilika. Adui anachofanya, kama huna habari, kama hautaomba huruma za Mungu, unaombea mauti, anabadilisha gereza. Si umeomba biashara isife, ameitesa, imeteseka miaka 3, alafu ule mwaka wa 4 anakubadilishia gereza. Ghafla umeingia kwenye biashara nyingine, nayo inafilisika kama ile ya kwanza. Mwanzoni inachanua vizuri, lakini mwishoni inaenda vibaya. Kwa sababu gani? Hukumu haijaondoka ndani yako, ila mauti imeondoka. Bwana asifiwe. Msinitazame kama hamnioni, nipo, ila ninawaambia hukumu haiondoki kwa kuomba. Hukumu inaondoka kwa kumuomba Mungu huruma. Sasa kwa nini ni muhimu kuomba huruma za Mungu? Kwa nini ni muhimu? Sasa sababu tushazisema. Kwanza, kwenye huruma za Mungu kuna kuchaguliwa tena. Kwa hiyo kama hujaomba huruma za Mungu, ukaomba mauti ikaondoka, manake imeondoka na wewe ndio umeisha. Tabaki kuitwa mtu fulani, lakini ile status yako haipo. Lakini unapoomba huruma za Mungu, kinachofanya nini? Kinakufanya kuchaguliwa tena. Tusome kitabu cha Nabii Isaya. Isaya Isaya sura ya 14 aya ya kwanza. Isaya sura ile ya 14 kuanzia na aya ya kwanza. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 14 kuanzia na aya ya kwanza. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 14 kuanzia na aya ya kwanza. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 14 kuanzia na aya ya kwanza. Inasema, maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua tena Israeli, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Maana Bwana atamhurumia Yakobo juu ya nini? Juu ya mabaya ambayo wametendewa. Na kisha kumhurumia, atamchagua tena. Adui amekuhukumu mabaya juu ya biashara, amekuhukumu mabaya juu ya kile unachofanya, juu ya kazi yako. Lakini Bwana akikuonea huruma, hiyo huruma ya Bwana inachokifanya inakuchagua tena. Biashara ilikuwa ife, ghafla unainuka tena na kusonga mbele. Kwa sababu gani? Bwana amekuchagua tena. Na akikuchagua tena, haishi tu kukuchagua tena, na mgeni anajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Maana yake na mataifa yote wataungana na Yakobo au nyumba ya Israeli, nao watamtumikia Mungu. Maana yake na nyumba ya Yakobo nao watamjua Bwana. Kwa hiyo huruma ya Mungu inatupa kuchaguliwa tena. Kwa nini ni muhimu kuomba huruma ya Mungu? Ni kwa sababu huruma ya Mungu zinatufanya kuchaguliwa tena. Lakini kwenye